Ebana, malalamiko yamekuwa mengi sana hasa mara baada ya mchezo wa Simba dhidi ya JKT Tanzania kutamatika, wekundu Msimbazi wakiibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limefungwa dakika za jioni kwa mkwaju wa penalti kupitia Jean Charles Ahoua. Ni ushindi ambao umewauma sana wapinzani ambao walikuwa wanaona kwamba Simba leo nakwenda kudondosha alama, lakini kutokana kwamba na spirit ya wachezaji wa Simba Sports Club wanapambana dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho, wakaweza kuipatia Simba alama tatu muhimu. Wengine wamekwenda mbali zaidi, wanazungumza Simba Sports Club ndio klabu ambayo inabebwa kwa sasa. Lakini kwa sababu gani wanazungumza hivyo? Ni kwa sababu Simba ndio timu ambayo imepewa penati nyingi, kwa sababu inalazimisha wapinzani kufanya makosa, kwa sababu huwezi kutoa penati kwa timu ambayo haijakulazimisha wewe kufanya makosa, na kama umefanya kosa, why usiadhibiwe kwa kuadhibiwa kwa mkwaju wa penati? Na kama umetenda makosa katika eneo ambalo linastahili penati, ni mimi naona ni vitu ambavyo vinawaumiza na hisia zinazidi kuumiza watu hasa kwenye mpira. Ni baada ya mchezo kutamatika, afisa habari wa Simba Sports Club akisema wataendelea kuumia, sisi tunazidi kukwea kileleni. Simba ikifikisha alama 37 nyuma ya Young Africans ambao sasa wanabaki na alama 33. Hii ni ishara kwamba kila mtu ashinde mechi zake, kila mtu ashinde kile kilichoko mbele yake. Wewe poteza ama wewe shinda, wewe toa sare, mwisho wa siku tutakuja kukutana siku ya mchezo wa mwisho wa NBC Premier League. Nani anatangazwa kuwa bingwa, nani hatakuwa bingwa? Mimi naona Simba Sports Club msimu huu wamejipanga zaidi, pamoja na malengo yao ya kutengeneza kikosi, ila kuna malengo makubwa zaidi ambayo wameweka ndani yao ya kuhitaji kuchukua ubingwa wa NBC Premier League msimu wa 2024 2025, na yote kwa yote yanawezekana kwa sababu ya quality ya kikosi ambacho walichonacho. Tazama, ameongeza mchezaji kama Elie Mpanzu Kibisawala, miongoni mwa wachezaji ambao wanaonyesha performance bora sana sana. JKT Tanzania leo wanapaswa kumshukuru sana golikipa wao kwa sababu amefanya save kubwa, amekuja siku, yani kati ya miongoni ya siku ambazo amekuwa nazo kazini, siku bora ni siku ya leo. Kama isingekuwa hivyo, JKT hata wasingesumbua Simba mpaka dakika zote zinakuja kupoteza kwa bao 1-0.